Njoni leo tutaje moja katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad muhimu sana ambayo tunaiishi katika maisha yetu ya kila siku. Hadithi kaisimulia Maliku al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, anasema katika riwaya katika Sahih Muslim, arba'un, yapo mambo manne, fi ummati, yanaishi na watu wangu katika umma wangu, min amri aljahiliya, nayo mambo hayo ni katika mambo ya kijahili sana, ni mambo ya kijinga, ni mambo ya kijahili. La yadaunahunna, na umma wangu hawatoyaacha mambo yao. Miongoni mwa yale mambo yalikuwa yakifanyika kabla ya Uislamu yamefutika mengi, isipokuwa kuna manne yamebakia, na umma wangu yumarisunaha, wanayafanya hayo mambo na hawatoyaacha, wataendelea kuwa nayo. Wallahi, maneno ya Mtume hayaanguki. Nikiyataja hayo mambo, kila mmoja katika nyinyi hapa atakuwa kishayashuhudia kwa macho yake, kishayasikia kwa masikio yake. Na Mtume anasema yapo mambo manne haya, hawatoyaacha umma wangu, yataendelea kuwa na mpaka kiyama utayaona yapo. Yapi ya Rasulullah? Anasema atafakhuru bil ahsab, alfakhru bil ahsab, kujifaharisha kwa nasaba na makabila, kujiona mtu kwa sababu ya nasaba yake na kabila lake, na sio tu kujifaharisha nalo. Kabila kila mtu ana yake, na zipo nyingi, na sote hapa kila mtu ukimsimamisha hapa hakuna so kabila, atajinasibisha tu katika kabila fulani. Hilo sio tatizo wala sio dhambi mtu kusema kabila yangu mimi fulani, abadan. Ni jambo zuri, kwa sababu tujue kabila yako, na ndio maana unaandika kabila yako kama kwenye passport au kwenye karatasi rasmi au kwenye kitu chochote ambacho inahitajiwa mtu kujiarifisha na kujulisha yeye ni nani, kabila gani, ni sawa. Taarifu ya mambo hayo ipo, sio dhambi wala si jambo la makosa mtu kutaja kabila yake na kujieleza kwamba yeye ni nani. Lakini kosa liko wapi? Kujifaharisha kwa ile kabila yake na nasaba yake. Ala, we unijui mimi? Mimi ni katika kabila fulani bwana, kumbe wewe ni katika kabila fulani. Nyinyi ndio mlikuwa watumwa wetu. Sisi tulikuwa tukitaka madafu, nyinyi ndio mnatuchumia. Sisi tulikuwa tukitaka watumishi, ilikuwa nyinyi. Kabila letu lilikuwa ndio liko juu kuliko kabila lako. Atafakhuru bil ahsab, wewe kuwa na kabila sio tatizo, wala kutaja kabila yako sio dhambi, wala kujieleza kabila yako ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Kibaya ni kujiona na kujifakhiri kwa kabila lako. Haya, niwaulize ndugu zangu, hamjawahi kumuona au kusikia mtu anajifakhiri kwa kabila lake? Mbona sisikii? Naam, wengi. Naam, wengi. Ana wengi, wengi, wengi. Tushasikia wengi, tumeshaona mengi kuhusu suala la kujifakhirisha. Watu wako mstari wa mbele. Hilo moja. La pili, at-ta'nu fil ansab. Jambo la pili, Bwana Mtume anasema watu kutukanana kwa kabila, kwa makabila. At-ta'nu, kulitaja vibaya kabila la mwenzake.
Kumzungumza vibaya mtu kwa kabila lake na nasaba yake. At-ta'nu fil ansab, kutia dosari katika nasaba yake, huyu kadha, huyu kadha, huyu kadha, huyu kadha, akamtaja mtu vibaya katika nasaba yake. Hilo lipo nalo au halipo? Lipo. La tatu, alistisqa'u bin nujum. Ikinyesha mvua, badala ya kusema Allah ametuletea mvua, unasema leo tumepata mvua kwa staili au kwa nyota fulani, imetufanyia favor sana nyota hii, imetuletea mvua. Yani watu kutumia ushirikina wa kunasibisha mambo ambayo yalikuwa ni ya Allah, lakini wakanasibishia viumbe, miongoni mwa hivyo nyota, kuomba mvua kupitia hizo sayari. Huyu ndo Mungu wa mvua, hii sijui ndio nyota ya nini, na tumenyesheleza leo kwa nyota fulani na fulani na fulani. Alistisqa'u bin nujum, hilo la tatu lipo halipo? Jambo la mwisho la nne, anniyaha. Anniyaha, anniyaha, mtu amefariki, baba yake mtu au mama yake mtu au ndugu yake mtu au mtu wake wa karibu, ni rafiki yake au muhisani wake. Ya Ilahi, nitaishi vipi mimi tena baada ya kuondokewa na huyu? Huyu ndio alikuwa nguzo yangu madhubuti kweli kweli, nikimtegemea kwa kubwa na dogo, usiku na mchana, mvua na jua. Ya Rabbi, niende wapi tena mimi? Maneno kama hayo mshawahi kuyasikia katika maziko. Kisha akawa analia huku anajipiga makofi, darbul hudud wa shaqqul juyub, kujipiga mtu makofi na kuchana nguo zake. Sikubali tena mimi, lazima mimi nami, bora ningekufa pamoja na wewe, bora tungeenda wote. Likitolewa janaza anajitupa juu ya jeneza, analizuia, msimpeleke, mwacheni, mnakwenda wapi? Anawapiga wale waliokuja kumchukua mamake au babake au ndugu yake au jirani yake au tajiri wake au bosi wake, anasema msimpeleke, mwacheni. Anakuwa mtu vita kabisa, eti asiende kuzikwa. Wewe unafikiria wakikuachia huyo utakaa naye hapo? Unajitia wazimu bure tu, unazuia nini? Sasa tukuachie siku mbili tatu mpaka wiki, utamkimbia tena, wewe ndio utakuwa wa kwanza. Wacha mtu akazikwe. Mtume akasema Mwenyezi Mungu hamuadhibu mtu bidam'il ain, kwa sababu ya kulia. Umefiwa, lia, ruhusa. Mtume amesema lia, lakini innama yuadhibu bihadha, huu mdomo huu. Chunga unapokuwa umepatwa msiba kusema sema maneno ya hovyo. Mtume akatuambia alainu tadma walqalbu yahzan wala naqulu illa ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Jicho linatoa machozi, moyo unahuzunika, lakini hatusemi jambo isipokuwa lile ambalo Mwenyezi Mungu ameridhika nalo. Sasa yahesabu tena, tuanze la kwanza, alfakhru bil ahsab, kujifakharisha kwa makabila na koo na nyumba zetu, kujiona kwa kuwa wewe una kabila fulani fulani fulani. Ahmad ibn Hanbal amesimulia hadithi, nayo pia imefanyiwa takhriji na Al-Iraqi katika kitabu cha Ihya Ulumuddin cha Al-Imam Al-Ghazali. Imesimuliwa kutoka kwa Ubay ibn Ka'b kwamba walikuja watu wawili mbele ya Mtume wakaanza kujifakharisha kila mmoja na mwenzake, wanagombana, tafakhara amamahu. Faqala ahaduhuma, mmoja wao akasema kumwambia mwenzake, ana fulan ibnu fulan ibnu fulan ibni fulan ibni fulan, mimi ndio fulani mwana wa fulani, baba yangu fulani, baba yangu fulani. Akataja akataja akataja, kisha akasema faman anta la umma lak. Sasa umesikia ya kwangu hayo, wewe ni nani? Mtu ambaye hata mama huna. Hata duniani kuna mtu ambaye hana mama? Lakini ni matusi yanavyokuwa katika kinywa cha mmoja wetu. Na hizi katika Baadhi ya maneno walikuwa wakitumia Waarabu, la aba lak, la umma lak, yani we ni nani? We ni nothing. Mimi umesikia la kwangu hilo, mimi fulani mwana wa fulani mwana wa fulani, we nani?